Talent show and football tournaments.
Ugunduzi wa madini na dhahabu kwenye eneo la mpaka wa kaunti za Turkana na Pokot umesaidia pakubwa kupunguza uhasama kati ya jamii zinazoishi eneo hilo, huku wakazi wakijishughulisha na uchimbaji madini badala ya na kupigana. Mamia ya wakazi wa jamii zote kwa sasa wanatangamana bila tatizo kwenye harakati za kutafuta dhahabu kwenye machimbo. Hata hivyo, wakazi waliandamana kupinga wito wa hivi majuzi wa viongozi wa West Pokot waliotaka machimbo hayo ya madini kufungwa kwa kuharibu mazingira na kukosa vibali. Wakazi wanasema ndio tegemeo lao la kiuchumi.
Chakula chetu ni hii ya kuendelea na gold. Sasa kama mkitaka kufunga sisi kama wakaaji wa Karaya tutakuwa tumehangaika sana.
Na hii vitu haimei kwa miti, hii vitu iliwekwa chini, ni lazima tuchimbe ndio tupate. Hii ni zawadi tulipewa na Mungu, na kama kuna kiongozi anataka kupinga, ako na hidden agenda.
Ile mining iko pande hii ni ile sisi wenyewe tunafanya, na tangu tuanze mambo ya gold imetusaidia mambo mingi.
Tunatengeneza gold, tumenunua mbuzi, tumesomesha watoto, ndio tuko hivi sahii. Tumeshangaa sana. Juzi kuna mjumbe yetu Lochakapang na former governor Lonyangapuo wanakuja kutuambia ati fungeni gold. Tukashangaa kama wamama tunafunga gold ndio tukule nini?
Tulisikia kuna watu walisema anafunga gold, na gold ni shamba letu. Hakuna shamba area hii, ni hiyo ndio tunasomesha watoto yetu, hiyo ndio tunakula.
Imesemekana kwa kupitia bunge yetu Lochakapang ati kuna mashamba huko Kambikaraya imeuzwa. Hakuna shamba Kambikaraya imeuzwa. Hii shamba ya Kambikaraya tumekondeza hii mashamba hii ni malimo inalima hapo Kambikaraya ni ya kukondeza, na hii shamba imesaidia sisi sana.
Wakazi wa Magharibi wamepewa hakikisho kuwa serikali ya Kenya Kwanza itatimiza